Nani huyu anachezea kwa redio? Wewe toka hapo kwa nyumba uende shule wewe. Toko sana. Toka kwa nyumba uende shule. Zima hiyo redio utoka hapo uende shule wewe.
Sasa papa, nilikuwa nataka kusikia tu patanisho ya mwisho ndo niende shule.
Mambo na patanisho achana nayo, enda usome. Patanisho wanataka kupatanisha na nani?
Sasa papa, sisi wamefika mwisho tu ndo hawa wanapatanisha wanyonyo huku chini huyu.
Mambo na wanyonyi na kwenda shule inahusikana aje? Toka hapo kwa nyumba uende shule, tutakosana bure.
Sasa papa, na wewe pia kwenda. Yaani papa na wewe unakuanga aje kila wakati ni kukombana kombana tu.
Nimesema toka hapo uende shule. Uchumi mpaka ujitume bwana. Nani ananipigia? Huyu ananifurahisha ama ana? Hello, hello, hello. Good morning to you. I'm very okay, I'm very okay. Yes, I'm in the meeting saa hii, si unipikie baadaye. Ulikuwa unakuja kuniona kwa ofisi. Saa hii tuko kwa ofisi, tumeenda Mombasa, tuko Mombasa saa hii na mkubwa huko kwa meeting. So nitakupanga. Yes, tutafanya arrangements alafu tutaonana nikirudi. Possibly next week juu tunakaa huko one week. Tutameet. It's okay, sawa, asante. Kata tutaongea. Hey, maisha pia ba. Hey.
Ndugu, ni aje leo unadanganyana hivi mapema hivi? Umeraukia uongo nini?
Mwanaume ni effort, mwanaume ni effort. Unajua huu demu tulikutana na yeye nikiwa nimepiga ile luku ile imeweza huko tao. So nikamwambia mimi nafanya kwa ofisi ya working class. So anaelewa ni hivyo, but hey, hii dunia ba. Mpaka ukuwe muongo.
Lakini si ndo ofisi yako, si hadi uko tu sawa.
Niko kwa ofisi but sasa ukimwambia hivi utapoteza, so ilibidi nicheze kama mimi.
Lakini hapo pa Mombasa bro, hapo pa Mombasa ndo issue.
Mombasa ni mingi, ili ya Western, ili ya Kakamega pwani. Ili ya Kakamega pwani.
Nashangaa na vijana siku hizi.
So nimeenda Kisumu.
Wa, ati Mombasa.
Huyu ananifurahisha ama ana? Hello, hello, hello. Good morning to you. I'm very okay, I'm very okay. Yes, I'm in the meeting saa hii, si unipikie baadaye. Ulikuwa unakuja kuniona kwa ofisi. Saa hii tuko kwa ofisi, tumeenda Mombasa, tuko Mombasa saa hii na mkubwa huko kwa meeting. So nitakupanga. Yes, tutafanya arrangements alafu tutaonana nikirudi. Possibly next week juu tunakaa huko one week. Tutameet. It's okay, sawa, asante. Kata tutaongea. Hey, maisha pia ba. Hey.
Ndugu, ni aje leo unadanganyana hivi mapema hivi? Umeraukia uongo nini?
Mwanaume ni effort, mwanaume ni effort. Unajua huu demu tulikutana na yeye nikiwa nimepiga ile luku ile imeweza huko tao. So nikamwambia mimi nafanya kwa ofisi ya working class. So anaelewa ni hivyo, but hey, hii dunia ba. Mpaka ukuwe muongo.
Lakini si ndo ofisi yako, si hadi uko tu sawa.
Niko kwa ofisi but sasa ukimwambia hivi utapoteza, so ilibidi nicheze kama mimi.
Lakini hapo pa Mombasa bro, hapo pa Mombasa ndo issue.
Mombasa ni mingi, ili ya Western, ili ya Kakamega pwani. Ili ya Kakamega pwani.
Nashangaa na vijana siku hizi.
Mawe haina ubaya.
Wa, ati Mombasa.
Hii mawe haina ubaya. But kitu naweza sema ni nataka tu ku advise hawa wazee wetu hawa wa security hawa. Yakuwa wasisahau hao ni binadamu ba. Wasisahau kabisa. Na wasikombee hizo vitu wako nazo na hii mawe. Hii mawe imetoka mbali. Wanatumia vitu ziko, hizo vitu wanatumia ni man made. Na hii ni kitu Mungu aliumba tu tangu the creation story, hizo vitu kama unaelewa. Hii ni kitu Mungu aliumba tu. Na ukumbuke biblically hii mawe ndo ili yenye Goliath aliua nayo mtu. Si unaelewa Goliath?
Boss, haikukuwa Goliath aliua mtu. David ndo aliua Goliath.
Sasa hii ndo iliua sasa huyo jamaa. Na ukiangalia mambo na mawe hata kwa Biblia ni kifo. So watu si ati nawaambia ati waogope ama nini. Kitu yafaa wafanye wajue hao ni binadamu na hii ni mawe. They are also human beings. Wasikuwe tu ati wanafanya juu wanafanya. Hiyo ndo ilikuwa tu advice yangu bro, si ati nataka kukonga mtu na mawe. But I just advise them. Hii ni chuma kuliko chuma zote.
Ay, nadhani basi habari wamepata, lakini naye yako hope hauna ubaya bado.
Sina ubaya tu. Nilikuwa tu nawaambia hii kitu unajua imefanya ni tinashangaa.
Ugali mix hapo na soda baridi. Ile ndogo chap chap. Oya Morio na utakula.
Hey bwana, mi aniwekee reke moja, mix moja ya rege na aniletee toothpick na maji kwa glasi. Hiyo tu ita nini?
Ati?
Mix ya reke, aniwekee reke moja mix, alafu maji kwa glasi na toothpick moja.
Hey.
Hiyo tu itanisort tu, sina ubaya.
YouTube subscribe Biwa Bapendo na mtaendelea kufurahia. Ni hayo tu,